Wa Geita TV, nipo kata ya Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Nimefika hapa kubaini changamoto zinazowakabili wananchi wanaofika kukamilisha usajili na wengine kujisajili. Hii ni Geita TV, fuatana nami hadi mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Hapa nipo na wakala atazungumza changamoto zinazowakabili. Karibuni, mfuatane nami. Karibu bro, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Placidi Kasheto, team leader wa Halotel Geita.
Hebu tuambie zoezi hili la usajili na kukamilisha laini linaendaje?
Na zoezi la kukamilisha line haliko vizuri kwenye siku hizi za mwisho. Tatizo ni network ya NIDA.
Inakuwaje?
Network ya NIDA inasumbua kabisa, ipo ndani ya siku 4 kuanzia kama tarehe 16 inasumbua sana.
Ndani ya siku nne? Niko na mama hapa, atajitambulisha jina lake na atatueleza zoezi linaendaje. Karibu.
Mimi naitwa Marita Masunga.
Mkazi wa wapi?
Nimekuja mkazi wa Nyankumbu hapa.
Ndio.
Nimekuja kukamilisha, lakini wanasema mtandao unagoma. Kama Airtel ndio hamna sasa.
Lakini mama, zoezi hili limetamkwa muda mrefu sana, pengine
Si unajua watu wakati tunapuzia kama ni mzaa mzaa, lakini kumbe ni la muhimu.
Na hii ni siku ya ngapi sasa unafika hapa kwa wakala?
Mimi hii ni siku ya pili.
Tatizo ni nini bado hujakamilishiwa?
Mtandao.
Mtandao unakuwaje mama?
Mtandao ni mbovu wanasema.
Aha, pengine unatoa wito gani sasa?
Sasa naomba tu wenyewe kama ni waandishi wa habari, sijui mnatusaidiaje huko.
Paza sauti yako, paza sauti yako, uambie kwamba umepata usumbufu kiasi gani siku mbili.
Tumepata usumbufu kwa kweli. Siku mbili tunashughulikia ili nani zoezi tu la kusajili la kukamilisha, lakini mpaka sasa sijakamilisha.
Bado unazungumza na wananchi. Jina lako unaitwa nani kaka?
Naitwa Stefano Sumuni,
Hapa uko wapi?
niko Nyankumbu,
Unaishi wapi?
naishi hapa hapa Nyankumbu.
Kwa nini umefika hapa Nyankumbu?
Nimekuja kusajili laini yangu.
Zoezi hili limetamkwa toka Disemba huko na Januari hii walisema kwamba tarehe 20 Mheshimiwa Rais aliongeza, bado tu hujakamilisha.
Tumekuwa tukifuatilia namba za NIDA. NIDA yani hazipatikani, majina yetu hayaonekani. Zimekuja kuonekana namba za NIDA, unakuja kuweka huku alama ya vidole, na ukiweka alama za vidole namba zinakuwa tena sio zenyewe, kwamba eti zimekosewa kuandikwa. Ukirudiko tena ni hivyo hivyo tu.
Na zoezi hili limekupa usumbufu tangu lini?
Limenipa usumbufu sasa hivi, yani mwezi sasa. Sasa tumepata hizo namba za NIDA, tumejaribu kuja kusajili tangia juzi, mtandao umegoma, yani haueleweki mpaka sasa hivi.
Na pengine umekata tamaa kabisa ya kusajili?
Yani sina shida kabisa, ni bora sasa utaratibu uondolewe tu, tuwe hivyo hivyo tu, na kama ndio utaratibu wa hivi, serikali labda iongezepo tena muda mrefu.
Lakini kwa nini unasema umekata tamaa?
Sasa kila siku mimi naacha kazi zangu kwenda kutafuta nani kusajili tu laini, unaenda kule mtandao hamna, mara namba za NIDA hazieleweki, yani mambo mengi hayaeleweki. Ukienda kule ofisi za NIDA, yani napo yani unatafuta namba upati kwa muda mwafaka.
Paza sauti na huku ukitoa wito kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Mimi naomba tu kwa serikali, Rais Magufuli aongeze.
Na mtazamaji wa Geita TV, nafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Tulikuwa Geita, kata ya Nyankumbu. Changamoto kubwa ni kubaini watu ambao walikuwa hawajakamilisha usajili, na idadi ni kubwa sana, na mtandao unasuasua. Wamepaza sauti na kutoa wito, wanasema angalau wanaohusika na masuala haya wawatazame kwa jicho la tatu. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine nasema kwaherini.